Na washikadau tofauti wamesikitikia hofu ya kuongezeka kwa mimba za mapema kwa wasichana kutoka kaunti ya Kajiado, haswa wasichana kutoka jamii za wafugaji maeneo ya mashinani. Wamesema wasichana hawa wanapatwa na hatari kubwa ya kiafya wakati wa kujifungua. Ingawa tohara imepungua, ndoa za mapema na mimba za mapema bado ni changamoto kubwa maeneo hayo. Wadau hao pia wameongezea kuwa mimba za mapema ni changamoto inayohitaji ushirikiano wa karibu kati ya serikali, jamii na mashirika ya kiraia.
And we will push until we get where we want to go. And we will become the women of tomorrow that we are being looked upon. You are the women we are looking at.
Looking at a 5-year trend, the numbers have been decreasing, but not at the rate that we wish. All the initiatives that we've been doing from the community level up to the county level have just seen a decrease from a percentage of 27%, and right now we are at 18.3% of teenage pregnancies.
Na kuna wale wenye walipata chance wakarudi shule, na kuna wengine walipata watoto wakamaliza form 4 na hawajapata chance ya kwenda high university. Lakini tunashukuru tu Mungu kwa maana kuna wale wazazi tu wanawashikanga mikono, kuna wale tu wenye wanawashikanga watoto wa mikono.